Na napenda kutukua fursa hii kuwaambia marafiki zangu wa Nairobi, wale ambao twajuana kwa sura na wale ambao twajuana lakini bado hatujaonana, napenda niwaambie ya kwamba si makosa yangu kutoketi kwa muda mrefu katika mji huu wa Nairobi na kuonana na nyinyi, kwa sababu safari hii ambayo nimekuja si safari ya kibinafsi, bali ni safari ya kuja kutekeleza ile miradi ambayo nyinyi ndiyo mnaotutuma kuja kuitekeleza miradi kama hiyo. Na kumbukeni ya kwamba kuna miradi mingi ambayo tumeanzisha katika maeneo mbalimbali, hususan katika maeneo ya Tana River, na kuna watu pia kule wanatuongojea kutaka kutangaza vilio vao ili na wao pia wapate kusaidika. Kwa sababu hiyo sasa huwa sisi hatuwezi kukaa sana wakati tukisafiri kwenda kutekeleza hizi project. Tukimaliza tu wanataka turudi Mombasa tujipange tena kwenda kutekeleza project nyingine au miradi mingine. Na kumbukeni ya kwamba kama nilivyotangulia kusema kwamba
Nyinyi ndio munaotuamulia sisi kwenda katika maeneo yale ambayo munaotaka nyinyi. Mkituona tumekwenda Tana River, basi mjue kuwa nyinyi ndio mliotupeleka. Mkituona katika maeneo ya Malindi, mkituona katika maeneo ya Gariseni, mkituona katika maeneo ya popote pale mnapotuona, basi nyinyi ndiyo sababu. Kwa hivyo napenda niwaambie wale ndugu zetu ambao wanaolalamika kila siku wakisema kwamba mbona kina Abu Shuraim mara kwa mara tunawaona mnakwenda tu kusaidia watu wa Tana River, na tulipoanza kusaidia watu wa Kibokoni wakati wa lockdown, tulipokuwa tumeanza miradi kama hii au tumeanza yani harakati kama hizi, pia kuna watu walikuwa wakilalamika, mbona mwasaidia Kibokoni peke yake, kwani kuna nini huko? Tulipokwenda kusaidia mji wa Malindi, tulipokwenda Ngomeni, yani kuna baadhi ya watu huwa wanalalamika wakituona tumekwenda kusaidia eneo lolote tunalokwenda, twasema ya kwamba si sisi, na hata hivi sasa sisi kukata shauri kwenda katika mji wa Nairobi kwa minajili ya njia hizi hizi za kidawa, basi eleweni ya kwamba si sisi bali ni nyinyi. Tunachokiomba sisi kwenu nyinyi, hususan wale ambao munaosikia uchungu kwa nini hatuendi kusaidia maeneo fulani, basi ni nyinyi mushirikiane na sisi tuweze kuhakikisha tumeweza kwenda kusaidia na maeneo mengine, kwa sababu sisi hatuwezi kwenda bila ya Allah na bila yenu nyinyi. Hata tukitaka yani kutembea na nguvu zetu, basi nguvu zetu zinakuwa ni chache sana. Haimaanishi kuwa sisi hatusaidii, lakini hata tukataka kusaidia, mimi Sheikh Yusuf Abdul Qadir Abeid pamoja na Sheikh Ibrahim Al-Mashjari tukasema kwa tutoe sisi cha mfukoni, tunaweza kufanya hivyo, lakini hatuwezi kufika mahali pale ambapo tutafika ikiwa tutashirikiana na nyinyi watazamaji wapendwa kwa jumla. Alhamdulillah, kwa dua zenu twaona tunaanza kushuka katika uwanja, ingawa hatujafika katika uwanja, lakini twaona kwa dua zenu inshallah tutaweza kufika salama salimin. Jazakumullah khair. Mwenyezi Mungu awabariki nyote ambao mnaoshirikiana na sisi, si kwa kifedha tu na hata kwa dua. Na hili la dua si jambo dogo, hakuna kitu kama dua. Dua ni kitu kikubwa sana. Atahzau biduai wa tazdarihi wama tadri bima faala duau sihamu llail la tukhti walakin laha amadun walil amad inqidaun. Imamuna Shafi'i rahimahullah anasema atahzau biduai, wewe unaifanya istihzai dua, watazdarihi wama tadri bima faala dua, na hujui namna ya dua inavyotenda kazi. Sihamu llail, dua ni chembe cha usiku, la tukhti, hakikosi, kikilenga mahali kinapata, walakin laha amadun, lakini kina muda wake. Ukiomba dua inaweza ikachelewa, lakini ikifika muda wake ikafanya kazi ya ajabu kabisa. Walil amadu inqidau, na muda una kumalizika au una kufika. Kwa hivyo dua ni kitu muhimu sana. Usiseme kwa wewe huna cha kusaidia cha mfukoni basi ukakaa hivi hivi. Kule kutuombea dua ni moja katika kushirikiana na sisi katika kuijenga jamii kupitia miradi yote, na hata kuisambaza hizi message zetu, kusambaza video zetu pia ni katika kuchangia pia Huenda usitoe cha mfukoni, lakini katika kusambaza kwako ile video ikafika kwa mtu ambaye kwamba ataweza kusaidia. Kwa hivyo twawashukuru nyote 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 ambao mmeshirikiana na sisi katika kusaidia jamii. Sisi Mwenyezi Mungu awabariki nyote ambao mnaoshirikiana na sisi.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.